Ya kutisha ilimfadhaisha na kufanya asilale. Akaita waganga na wachawi, wasihiri pia Wakalidayo, waje mbele yake waseme nini maana yake ile ndoto aliyoisahau. Hakuna aliyeweza kutuliza moyo wake mfalme. Tangazo likatolewa, wote watauawa wakishindwa kumweleza mfalme. Hakuna aliyeweza kutuliza moyo wake mfalme. Tangazo likatolewa, wote watauawa wakishindwa kumweleza mfalme. Danieli alimuomba Mungu wetu aliye na rehema, ndoto ikafunuliwa, jina lake Mungu likatukuzwa. Huu ni ushahidi wa kutosha kwamba akili zake Mungu hazichunguziki.
Kila siku
anafundisha, anatuonya, akitumia njia anayoichagua. Danieli alimuomba Mungu wetu aliye na rehema, ndoto ikafunuliwa, jina lake Mungu likatukuzwa. Huu ni ushahidi wa kutosha kwamba akili zake Mungu hazichunguziki.
Kila siku
anafundisha, anatuonya, akitumia njia anayoichagua. Ni jambo gani hivi leo linalotatiza maisha yako Mkristo? Hata wasahau kwamba Mungu yupo, watafuta msaada kwa shetani. Acha, acha, acha uovu, kwani utapoteza ile tunu ya uzima milele. Wengi wetu hawajali maarifa aliyotufunulia Mungu wetu wa mbinguni, ndiye wa kuabudiwa, utukufu una yeye milele. Wengi wetu hawajali maarifa aliyotufunulia Mungu wetu wa mbinguni, ndiye wa kuabudiwa, utukufu una yeye milele. Danieli alimuomba Mungu wetu aliye na rehema, ndoto ikafunuliwa, jina lake Mungu likatukuzwa. Huu ni ushahidi wa kutosha kwamba akili zake Mungu hazichunguziki.
Kila siku
anafundisha, anatuonya, akitumia njia anayoichagua. Danieli alimuomba Mungu wetu aliye na rehema, ndoto ikafunuliwa, jina lake Mungu likatukuzwa. Huu ni ushahidi wa kutosha kwamba akili zake Mungu hazichunguziki.
Kila siku
anafundisha, anatuonya, akitumia njia anayoichagua.